Jambo wapendwa, namshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametupatia. Naja mbele zenu nizungumzie juu ya waume ama mwanamke ama mwanaume ambaye afurahiki, huwezi ukamfurahisha. Hata ukamfanyia nini, ujue yeye hufurahishwa na nini. Na watu wa aina ile ni wale watu ambao utawapata kule nje na marafiki zao wakiwa wamefurahia sana. Kwa kila kitu ambacho wanazungumza wakiwa out na marafiki zake, utamwona vile amecheka kicheko kile ambacho ni cha kuonyesha mpaka jino la mwisho kule. Lakini nyumbani yeye na mume wake hawana semi, hawana mahali ambapo ni pa kuunganikia. Nataka nikuadmonish, nikwambie huyo ni pepo na umwache, uweke mpenzi wako katika level ya kwanza ya furaha, because uhusiano wa kindoa ndio urafiki ule wa kwanza kabisa Mungu aliyetupatia. Is the highest level of friendship and relationship that God gave to us. Kwa hivyo usione kule nje kuna furaha nyingi sana, ati ukienda kwa club umeenda kunywa pombe huko ndo na marafiki ambao unaweza cheka nao. Huyu uliyemchagua cheka naye, furahia. Nawe mume ama mke, usiwaone watu wana gari lao ama wanatembea barabarani wakiwa na furaha sana, useme ndio wako na ndoa nzuri kukuliko. Watu wanaweka nguo ya nje, wakitoka kule nje wakufurahishe, wakuonyeshe hapa we are perfect, lakini kule moyoni wana mambo issues ambazo wako nazo katika hiyo ndoa. Kwa hivyo wacha kujidanganya ukisema ndoa ya fulani ni bora zaidi kuliko ndoa yako. Ujue ya kwamba kile Mungu amekupa ndio kizuri zaidi, maana Mungu aliona ule ulionaye ndiye anafaa. Kwa hivyo weka, yani chukua ile kitu ya kupigia upepo. Pump your tube of joy ijae. Unaona tatizo fulani katika ndoa yako, chukua ile pump raha ikuwepo kwa kusamea na kuweka yale mambo ya kitambo yawe ni bygones, let the bygones be bygones. Uweke furaha na ujue ya kwamba kuna majira ya kila wakati. Huwezi kuwa na ati na ile furaha throughout the day. Unaweza kuwa umekwazika kidogo ukakasirika, lakini ukasamea na ukaendelea. Kwa hivyo pale ulipo ni mahali pazuri. Kile kiko ni kuombea na kupatia Mungu mambo yako yote. Let God know your problems and your issues, and he will solve your problem. God is our final answer. Is our God, is our defender and our refuge, our defender and our refuge. Kwa hivyo watu wa Mungu, usione mtu ako na ndoa nzuri kuliko yako. Hiyo yako ndio bora zaidi. Weka the right materials. Kama ni chumvi inatakikana, inaweza kuwa ni furaha ndio chumvi, weka chumvi. Kama ni kachumbari na hiyo nyama, eka. Jikwatue, tengeneza mambo yako. Yeah, the kind of a partner uko naye, jua tu vile utaweza kutembea naye katika barabara ya ndoa. Maana nimesema kuna mapartner hata ukafanya nini hawezi kufurahia. Na watu duniani tuko hivyo, watu duniani. There are people hata ukafanya nini hawana furaha na wewe. Wako na kila kitu ya hata ukifa kwa ajili yao watasema umekufa kifo mbaya. Kwa hivyo nakutia moyo nikwambie, what you have is the best. Just pump. Weka furaha, weka pampu ya furaha. Weka pampu ya kupika chakula, hata kama ni mchicha umeipika na umeitest ikakuwa na raha. Weka pambo ya watoto wako kung'ara na kukaa vizuri, hata wakienda kule barabarani wanasema wale ni watoto wa fulani. Jipambie maisha yako yakuwe unique. Usingojee mtu yoyote akupatie raha. Dada zangu na ndugu zangu, maisha ni mafupi sana kuanza kujibebesha mizigo mizito. Mimi ndio nikasema sitaki kubebeshwa mizigo mizito. Nataka niishi katika commandment ya Mungu ya Deuteronomy chapter 28. Niweze kumuona Bwana ya kwamba nikimtii nitakula mema ya nchi na nitakuwa above, sitakuwa chini. Mimi nimechoka kukua chini, nimeambia Mungu nataka kukaa above, above only, na nita overtake, because overtaking is a position of the children of God. So people of God, watu wa Mungu, utakuwa juu wala sio chini, na uta overtake, utapita. Mungu atakupatia uwezo. Wacha kuangalia mambo ambayo yanakaa messed up, ama mahali upo unaona mambo yako sawa. Unaona yule mwanaume jamani, utafika wapi na yeye? Mwangalie Yesu na utapona. Yesu ndiye ameinuliwa na ukimwangalia unapona. Mimi nimepona maana nimemwangalia. Nilikuwa niingie katika mental health kwa sababu yale mazingara niliyokuwa nasikia ninayapitia, na nikamwambia Mungu, this is not my portion.
Nataka nikae na furaha ya Bwana, ninaacha kuangalia mambo mengi, sijui huku na huku, maana nataka baraka ya Bwana ambayo ni generational blessing. Hiyo baraka ambayo ni generational blessing ndio ninaitafuta, na hiyo ndio furaha ya Mungu ambayo inaitangwa the joy of the Lord is my strength, na ndio inasemekana ya kwamba Mungu akikubariki furaha yake iongeze huzuni. Kwa hivyo wacha kutafuta furaha za wanadamu, zitakuchosha. Tafuta furaha ya Bwana kumtumikia, na atakupatia furaha ya kusikia kila siku ukiinuka unasikia kuendelea na zaidi kuendelea. Dada zangu nawapenda, ndugu zangu, jiepushane na marafiki ama mtu ama mke ambaye kazi yake ni kununa. Atanuna hadi lini? Atakubeba vibaya hadi lini? Jipe shughuli ya kujifurahisha, jipatie mambo. Hata kama utatoka uende beach ama utatoka uende hivi ukitembea tembea, we salimia rafiki zako, ukirudi nyumbani una furaha zako. Kula, oga, pumzika kitandani chako. Usishughulike na watu ambao wako na minuno minuno, watu ambao hawezi ukawafurahisha, watu ambao watawaoni opinion yako ina matter. Those people waepukana na wao, watakuchosha, maana wana mizigo mizito katika mioyo yao ambao wamebeba. Watakubebesha vitu ambavyo vitakuumiza na kuhimiza utoe mizigo mizito ya moyo wako. Kama kuna mtu amekukosea, msamehe na uendelee na safari yako ya furaha na kuendelea kumtumikia Mungu. Dada zangu nawapenda sana. Yesu Kristo ni Bwana milele na hata milele. Asanteni.